Msanii wa muziki wa amapiano kutokea hapa nchini Tanzania au tuite Bongo Piano, Chino ameonyesha headquarters zake mpya. Hili ni jumba ambalo yeye analiita ni Wanaman HQ House. Ni jumba fulani ambalo ndugu zetu wa mbele wanaitaga mansion. Ni jumba kubwa kwelikweli na la kifahari, limejaa furniture za gharama na finishing yake sio ya mchezo. So Chino inaonyesha dhahiri shairi kwamba kwenye benki account yake kuna a lot of money. Nadhani hii ni kutokana na kufanya show nyingi sana. Chino ni miongoni mwa wasanii wachache kutokea hapa nchini Tanzania ambao wanafanya show kwa wiki, anaweza akafanya show 4 mpaka 5. Kuna baadhi ya siku wanafanya show 2 mpaka 3 kwa siku moja. Can you imagine? So hii nadhani wasanii wengine pia inabidi walichukue hili. Hii tuite ni chaka tu chaka, ameiboresha, imekuja kwa mtindo mwingine kabisa. Chino haachi hela. Inaonekana dhahiri kabisa hizi show za milioni 2, milioni 1, milioni 3, milioni 2, milioni 1 anazikusanya sana. Alafu kwa mwezi inamkuta amefanya show nyingi na ametengeneza a lot of money kuliko wewe ambaye unajifanya wewe ni brand, unachukua kuanzia milioni 10 alafu kwa miezi 5 upate hata show moja, au kwa miezi 5 unapata show moja au mbili. Mwenzako within hiyo miezi 5 unakuta ametengeneza zaidi hata milioni 50 au milioni 150 au milioni 200, right? Kwa hiyo hiyo show za milioni 2, 3, 2, 3, 1, aachi hela. Haya ndo matokeo yake right now. Ana magari ya kifahari mengi kweli kweli, lakini pia ana hili jumba la kifahari ambalo analimiliki. Hata kama amepanga, it means analipa a lot of money. Kwa jumba kama hili kupanga sio mchezo. Kama unahisi kupanga hapo ni hela ndogo, basi nenda kapange wewe. So tumpongeze Chino kwa hilo. Hili ya sasa naomba niwalenge wale wasanii ambao wako kwenye record label. Mabosi zao wanawabania riziki sana. Chukua hizo show za milioni 2 2, milioni 1, zikusanye ziwe nyingi, alafu uone maisha yako kwa muda fulani tu yatakuwa yamekwisha badilika tayari. Unakuta msanii yuko kwenye record label fulani, kutoa hit song tu ni matatizo, lakini wanakuwa wanakataa hizi show za hela ambazo wao wanaziita ni ndogo. Wakati ukizikusanya zikawa nyingi, unajikuta umetengeneza a lot of money. Kisa wao wanasema ni kulinda brand. Una maoni gani kuhusiana na ile jumba la kifahari la Chino? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.